Niliwahi kutoa ushuhuda huu, sijui pengine niurudie ili uweze kukusaidia zaidi. Nilikutana na mtu mmoja ambaye ameambiwa kwamba mama yake ni mchawi. Na alipoambiwa mama yake ni mchawi, akaamua ku disconnect, akaamua kuachana kabisa na mama yake, akaamua kukata mawasiliano na mama yake kabisa, kwa sababu kaambiwa anayemloga mke wako ni mama yako mzazi. Anayemloga mke wako ni mama yako mzazi. Nilizungumza jana mambo ya kuzungumziwa vibaya na kufanyiwa vitu vibaya. Okay. Huyu ndugu alipopewa hiyo taarifa, kwanza huyu ndugu alikuwa na shida yeye na alikuwa na shida yeye na mke wake. Na alipokuwa na shida ya mke wake, mke wake alikuwa anaondoka haagi, wakati mwingine anaondoka kabisa, anaenda safari, hamuagi mume wake, anasema nitarudi siku mbili, anakaa wiki huko, baadaye anarudi anaomba msamaha, maisha yanaendelea. Na nilipokutana na huyu bwana, wakati huo mke wake alikuwa ameondoka. Akasema mke wangu anaondoka, amenidharau. Na huyu jamani mtumishi anahubiri kama jinsi ambavyo sisi tunahubiri. Na alipoenda kwa mtumishi mwingine, akaambiwa na yule mtumishi kwamba anayeleta uchawi kwenye ndoa yako kwa mke wako ni mama yako mzazi. Huyu jamaa akabeba hasira. Ndio maana tunawaambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Unapokuwa umeelezwa jambo, hata kama ni mtumishi wa Mungu amezungumza, hakikisha umebeba neno la kutosha ndani yako. Tafadhali sana, pimeni, jaribuni mambo yote, pimeni kila roho, mjue kama zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo huyu alielezwa huko kwa mtumishi ambako alienda kwamba bwana, yule mtumishi mkubwa ambaye alikuwa anamsimamia huduma, akamwambia bwana, uchawi huu umetoka kwa mama yako. Yule jamaa akaondoka, akaenda akamblock mama yake kwenye simu na akasema mama yangu ni mchawi, ananilogea mke wangu, analoga ndoa yangu, angalia napata shida kwenye hii ndoa, akamblock. Na huyu ni mtoto wa kipekee wa yule mama, unisikilize. Na huyu mama akawa analia kwa shida kwamba yani mwanangu kweli niliyemzaa anadiriki kuniambia mimi ni mchawi, na sasa ameniblock, hawezi tena kunipa msaada. Yule jamaa akaja kwangu akanieleza hili jambo. Nikamwambia kweli mtumishi, unaniambia kwamba mama yako ni mchawi? Hivi unafikiri kama mama yako angekuwa mchawi kweli kweli, unafikiri ungesimama madhabahuni wewe ukaenda ukahubiri Injili? Mama yako inawezekana, mimi simjui, inawezekana kweli amekuwa na habari za kishirikina, lakini bado ana mema na wema. Na katika hayo mema na wema yamekufanya leo umesimama wewe kama mtumishi. Akalia sana yule jamaa. Baada ya kulia, nikamuongoza sala ya toba na nikamuombea, Mungu akamfungua vizuri. Kwa sababu anasema baada ya kupewa hiyo taarifa na alipomblock tu mama yake na kuacha mawasiliano na mama yake, ghafla yule mke wake akaondoka kabisa, ndio hakurudi tena. Yaani akaondoka mwezi kimoja. Alitegemea kumblock mama mchawi ndio kutamsaidia, lakini hakukumsaidia. Kilichotokea kwake ni kwamba ndoa ndio ikawa kama imevunjika kabisa. Kwa hiyo alipokuja kwangu, kwa neema Mungu aliyonipa, nikazungumza naye na kumshauri na tukaomba. Tulipoomba alikuwa na nguvu za giza na tukaomba, Mungu akamfungua vizuri. Akalia sana yule jamaa kwa uchungu na akaniambia, mtumishi, naomba nikupe sadaka. Akaingiza mkono mfukoni akatoa sadaka. Aliponipa ile sadaka, Roho Mtakatifu akanisemesha, mwambie hiyo sadaka amtumie mama yake. Hakuamini macho yake. Nilimwambia hiyo fedha mama yako hujawasiliana naye kwa muda gani? Akasema sasa ni miezi 6 sina mawasiliano na mama. Kwa nini? Nimeblock number. Nikamwambia kwanza mtoe kwenye block mama yako, lakini pia chukua hiyo fedha sasa hivi na kusubiri hapa ofisini. Niko hapa kanisani na kusubiri. Nenda katafute M-Pesa, mtumie mama yako, mpigie simu, muombe msamaha mama yako, mwambie mama, nimekosa, ninaomba unisamee, nitakuja tuzungumze vizuri, lakini pokea sadaka yangu unitamkie wema. Mama akapokea ile sadaka kwenye simu kwa machozi. Alipopokea ile sadaka kwa machozi, huyu jamaa baada ya siku mbili tatu, yule mwanamke wake akarudi tena kwa machozi, akaomba msamaha kwa mume wake. Mpaka leo ni zaidi ya miaka miwili imepita sasa, wanaishi maisha mazuri. Kwa nini? Alikuwa na wrong perception kwa mama yake. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Mungu alipowakumbuka wana wa Israeli, sio kwamba alikuwa haoni kulikuwa kuna ubaya kwa Ibrahim. Mungu alipowakumbuka wana wa Israeli, sio kwamba alikuwa haoni kwamba kuna ubaya kwa Yakobo. Alikuwa anaona kuna baadhi ya vitu kwa Yakobo kuna ubaya wake, lakini pamoja na ubaya uliokuwa kwa wazazi wako, unisikilize, bado agano la Mungu linaweza likasimama kwako. Kwa hiyo pamoja na kumkumbusha Mungu juu ya mema uliyoyafanya, mkumbushe Mungu pia juu ya agano alilolifanya na baba yako na mama yako. Siku moja mama yangu akaniambia, nilipokuwa natafuta mtoto wa kiume, nilimuomba Mungu sana mtoto wa kiume, na Mungu na nikamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume atakutumikia. Kwa hiyo utumishi unaotumika leo ni agano.
Ni agano. Nimeenda huko, nimesoma kwa neema ya Mungu, nimefanya shule zangu zote, nikamaliza, nikapata kazi, nikaajiriwa, wala sikuwa nafikiri habari ya kuja kusimama kwenye madhabahu hii. Nilikuwa sifikiri kabisa kwamba siku moja nitakuwa mtumishi. Nilikuwa mtoto wa kanisani, mtu tu wa kanisani wa kawaida, kuimba kwaya, baada ya kwaya tunaondoka zetu tunaenda kazini. Nilikuwa mtu nimeajiriwa, naendelea na kazi zangu kwenye professional yangu kabisa, wala sikuwa nafikiri kwamba siku moja nitakuja kusimama na kufanya huduma hii. Lakini agano, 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 na agano lina nguvu kubwa sana. Jioni ya leo, jioni ya kukumbukwa, mkumbushe Mungu agano. Agano Mungu alilolifanya na mama yangu, sijui pia na baba, juu ya utumishi huu ndio ambalo limenishikilia mpaka leo. Kwa hiyo si kwamba mama na baba hawakuwahi kufanya mambo mabaya. Pengine waliwahi kufanya mambo mabaya, na pengine mama yako na baba yako wamewahi kufanya kitu kibaya, na umesikia juu ya mambo mabaya ambayo ameyafanya. Lakini usiangalie ubaya kwenye ombi hili. Unapita mahali pagumu. Ukianza kuangalia vitu vigumu, ugumu utakuwa zaidi. Unapopita mahali pagumu, kama chuma kimekuwa na shida ya kufunguka, tunawekaga grease laini, hatuweki mchanga ili kifunguke. Kwa hiyo unapokuwa na hali ngumu, usiweke ugumu zaidi, weka wepesi kwenye maisha yako. Na kitu chepesi unachoweza kusema hapa, mkumbushe Mungu agano alilolifanya na baba yako na mama yako. Mkumbushe Mungu agano alilofanya na baba yako na mama yako. Mungu aliposikia kuugua kwa wana wa Israeli, akawakumbuka. Akakumbuka agano alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo, akawatoa utumwani. Na hata leo tunazungumza juu ya wana wa Israeli jinsi ambavyo walitoka utumwani kwa sababu Mungu alikumbuka agano. Na jioni ya leo ninakuombea mtu wa Mungu, Mungu akumbuke agano alilolifanya na wazee wako. Mungu akumbuke agano alilolifanya kwako juu ya vitu ambavyo alifunga na wewe agano. Unajua hata unapotoa sadaka, wakati mwingine watumishi wanaweza wakakutamkia kitu cha kiagano, au wewe mwenyewe ukatamka kitu cha kiagano. Chunga sana agano. Agano tafsiri yake ni patano la kudumu, na patano na Mungu ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Kilichowaokoa watu wengi kwenye Biblia ni agano. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi hapa nilikuwa nataka uone juu ya jambo hilo, juu ya kwamba unaweza ukaomba pia kwenye kipengele hiki cha kumkumbusha Mungu, unaweza ukamwambia Mungu juu ya vitu vya wazazi wako. Pengine mzazi wako alikuwa ni mtumishi wa Mungu kanisani, pengine mzazi wako alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatoa sadaka nyingi, pengine alikuwa, mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, kumbuka sadaka ambazo wazazi wangu waliwahi kuzitoa, na Mungu atakutoa katika hiyo hali ngumu kwenye maisha yako.